الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الحمد لله. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusieni ndugu zangu, najihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu duniani na akhera, ndugu zangu, ni kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mafundisho yake. Alhamdulillah, baada ya Ramadhani, ayuha alahbabu fillah, ni ada kwa mwanadamu kwa udhaifu wake kwamba baada mashetani kwamba amefunguliwa huteleza mwanadamu. Khutba takriban tatu zilizotangulia, ya kwanza tumeangalia ni kwa nini twamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ilhali twadai kwamba twampenda Allah, Allah yatuona, Allah Subhanahu wa Ta'ala yaturuzuku, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuhisabu, lakini utaona bado mwanadamu huteleza. Wiki iliyopita tumeangalia kwa nini hatuoni haya na kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatumuonei haya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu hudharau kule kuonekana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa ajali. Kiwa mtu yuko yuwafanya machafu kwenye rumu yake, hakuna anayemwona, anadhani akiingia kitoto kidogo kabisa, mtoto wake akaingia tu ghafla kwenye rumu yake ikiwa yafanya machafu, huogopa, hushtuka, hujirakibisha. Lakini kule Mwenyezi Mungu kuangalia wewe hata hujali, kule malaika kwamba wako hapo wanakuandika kila kitu, hata huwa hatujali. Leo ayyuhal ahbabu fillah, fuatiliza hizo khutba mbili zilizotangulia, ni ne'matu sitrillah, neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada kwamba tumefanya machafu, tumefanya mabaya, baada ya kufanya dhambi, jambo la kwanza kabisa ambalo ni neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Mwenyezi Mungu anatustiri, hatufedheheshi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo wanazuoni anasema ni moja kwenye neema kubwa sana za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu amevaa, tuavaa nguo, hizi nguo zinatustiri na hii ni aura zetu sizionekane, lakini kuna machafu na mabaya tunayoyafanya, lau Mwenyezi Mungu atatufungua hiyo sitri tukaonekana na wanadamu, utakuwa ni zaidi ya kwa tuputupu, utaebika. Kuna mengi tunayoyafanya. Hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake anatupa nguo ya sitri, anatustiri na yale madhambi. Wanaotuona hatuna alama, hatuna harufu, tukajulikana kwamba fulani huyu ni mtu mzinifu ama amefanya haya na yale. Ni rahma kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau akaamua Mola Jalla Jalaluhu akufungue hiyo nguo ya sitri, ni kama vile vile hizi nguo ukifunguliwa ukawa tuputupu, ni aibu kubwa sana, hasa na nguo za sitri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau ukafunguliwa watu wakakujua kweli uliyofanya unaoyafanya sasa, ungekuwa mwenye kudharauliwa na jamaa zako, marafiki zako, kumbe huyu ni hivi. Lakini rahma kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwatustiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye sitra hino, ayuha alahbabu fillah, sitra kubwa kabisa inaoshinda hili sitra ya duniani ni sitra ya siku ya Kiyama, yashinda ya hapa hapa. Lau Mwenyezi Mungu hata akawa amekufedhehesha, lakini akiwa si yenye kudumu duniani, amekufedhehesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya hapo amekusamehe wewe, haijambo.
Manake hapa shida yoyote ya duniani si yenye kudumu, ni kitu cha kupita ndia, humalizika. Lakini matatizo makubwa ni Mwenyezi Mungu akufedheheshe siku ya Kiyama. Ndio Nabiiullah Ibrahim kwenye dua yake akasema, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Usinifedheheshe ya Allah siku hiyo mbele za umma na watu ya Allah, ni siri ya Allah. Hasa ya alahbabu fillah, sitri kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sitri ya siku ya Kiyama. Ni moja kwenye neema kubwa sana ambayo yashinda hata ile sitri tunayoipata hapa, ambayo ni neema kubwa anaziona anasema, lakini ile ya siku ya Kiyama pale kukustiri pale ndiyo neema kubwa sana. Tumsikize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo anasema siku ya Kiyama hiyo ni siku imeitwa yauma tubla sarair, ni siku zile siri, mambo ukifanyafanya onekani wadhani huonekani, siri zote zitakuja kuwekwa mezani. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwajua kila kitu, akwambia wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur. Fanya kwa siri, fanya umejificha, fanya wazi wazi, mpaka yale yalofichika ndani ya moyo Mola Subhanahu wa Ta'ala yuwayajua. Asangalia ndugu yangu, sitri kubwa ya Mwenyezi Mungu, neema kubwa siku ya Kiyama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema siku ya Kiyama huyo mtu mu'min aliyoteleza. Na utaona kwengi kwenye Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu akisema mulete toba, utaona ametumia jina la enyi watu mulomwamini Allah, kwamba mtu mu'min, mtu Muislamu hukosea, huteleza. Akasema watubu ila Allahi jami'an, hakusema ayuha almudhnibun, ayuha almujrimun, hakusema ayuha almu'minun, enyi watu waumini, watubu ila Allah. Hata kwenye kukumbushana akasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, waumini ndio wanaoedheka. Hasa angalia neema kubwa sana za Allah subhanahu wa ta'ala na sitri yake. Ndiyo ukiwa umekosa umefanya, siku zote uwe na dhanna mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema siku ya Kiyama ataletwa huyo mtu mu'min aliyoteleza akafanya machafu, atasimamishwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza, ewe mja wangu, madhambi haya umeyafanya? Naam ya Allah, nimefanya. Na haya nayo pia umeyafanya, na haya pia nimeyafanya, na haya nayo umeyafanya. Baada kwamba hakumsimamisha mbele za watu, atamfinika kabisa, amtilie pazia, amstiri na watu wasimwone wala sijue, awe amemstiri. Alafu amuulize, ewe mja wangu, haya machafu haya umeyafanya? Naam, nimefanya ya Allah. Hakuna njia ya kukimbia. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ukazungumza urongo, mdomo usizungumze, mikono itazungumza, miguu itazungumza. Hasa baada kwamba Mwenyezi Mungu sitra yake amemsitiri, akawa akamuuliza, haya umeyafanya? Naam ya Allah. Na haya machafu umeyafanya? Naam. Na haya umeyafanya? Nimeyafanya yote ya Allah. Atamwambia, angalia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, angalia neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Atamwambia, ewe mja wangu, mimi hapo duniani nimekustiri, watu wakudhanie wewe ni mzuri, kumbe una machafu haya. Leo pia kwa rahma zangu nimekusamehe. Atapewa kitabu chake na apelekwe peponi kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia sitri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atustiri fawqa al-ardi wa tahta al-ardi wa yawm al-ardi alayhi. Lingine, ayu alahbabu fillah, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuakustiri, lakini yuwapenda zaidi uanze wewe kujistiri, usiende kujifedhehesha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati muafa, Umati wangu wote bora wasije na shirki, wakatubia wakaregea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watasamehewa madhambi yao, illa almujahirin, isipokuwa wale almujahirin wamewaita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba akamwambia, ni nani hao ya Rasulullah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni watu ambao usiku mfano wamefanya machafu, wamefanya mabaya, Mwenyezi Mungu amewafinika sitiri yake, hakuwafedhehesha. Hasa atakwenda yeye ameamka, ampigie rafiki yake fulani, mimi jana alhamdulillah nilikuwa na yule mwanamke, tulikuwa hapa na hapa, mimi nilikuwa kule, nilikuwa pale clubbing hivi na haya. Si tu hivyo tena, zamani ilikuwa ni kupigiana simu, leo utajianika kwenye ma social medias, uko clubbing wewe, uko na mwanamke, wafanya machafu na nini. Ah, huyu demu wangu huyu ni hivi, mimi leo nimeenjoy mahali fulani, leo niko holiday mahali fulani. Huyo pengine hata si mke wako huyo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema watu kama hawa walokuwa wamemdharau Mwenyezi Mungu, akiwaona hawajali, wala wakionekana na watu hawajali, hawa atakuwa si mwenye kuwasamehe. Mwanzo kabisa Mola Subhanahu wa Ta'ala anapenda uanze wewe kujistiri. Yeye amekustiri kwa hifadhi yake, sitra yake, wewe usiwe mwenye kuifungua ile sitri ya Mwenyezi Mungu ukajifedhehesha, mimi nimefanya haya, nimefanya. Mtu hujifakhiri na mazuri, mabaya, mambo mazuri yanayomridhisha Allah. Usiende kujifakhiri na mambo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku, yukusamehe, yujipendekeza kwako wewe, wajionyesha kwamba nimefanya haya na yale. Waliyadhu billah. Lingine ayuha alahbabu fillah, baada kwamba sisi kujistiri nafsi zetu na Mwenyezi Mungu kutustiri, Mola Subhanahu wa Ta'ala anapenda sitri, anapenda pia waja wake tuwastiri. Ukaona jambo, ukamwona ndugu yako Muislamu ameteleza, hakikisha umemstiri. Usiwe mwenye kwenda kueneza mambo pengine mengine unayajua, mengine hata huyajui. Ya ayyuhalladhina amanu idha jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwambia mtu fasik akaja akakuletea maneno, habari ambayo hata huna habari, huzijui, hakikisha usikimbie kusambaza. Hasa ya alahbabu fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema anavyopenda Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwastiri pia waja wake. Anasema la yasturu abdun abdan fi dunya, hutomstiri ndugu yako Muislamu aloteleza hapa duniani, illa satarahu Allahu yawm alqiyama, na wewe illa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama umebeba madhambi na machafu. Ni kama yule aliyomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ataletwa una madhambi yako, atakufinika mbele za watu wasikuone wala wasijue, na alafu akuulize, haya umeyafanya, nimeyafanya, hayo nimeyafanya, nimeyafanya, yote nimeyafanya, haya duniani nimekustiri na hapa nimekusamehe. Sababu nini? Ni kwamba umemwona ndugu yako Muislamu ameteleza, amefanya, ukaenda wewe ukamstiri, na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama promise kwamba na yeye atakustiri. Angalieni rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kutueleza zile rahma za Allah Subhanahu wa Ta'ala tunapomkosea Allah, tunapofanya madhambi. Mwanzo kabisa anasema Allahu yasturuna. Umefanya dhambi, Mwenyezi Mungu haraka uchukua nguo akakufinika watu wasikuone. Leo angetaka ingekuwa umefanya dhambi ina harufu, hakungeketika. Lau angetaka ukifanya dhambi ina alama fulani ama utatoa sauti fulani, hakunge, kila mmoja angekuwa amefedheheka. Lakini anasema mwanzo, baada kwamba umefanya dhambi, Allahu yasturuna, yuatustiri Allahu subhanahu wa ta'ala. Alafu kwa kutupenda Allahu subhanahu wa ta'ala, thumma yunadina, yuatunadia, we umefanya machafu, umefanya mabaya, atakwambia qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rahma za Allah. Baada kwamba ametustiri asema thumma yunadina, alafu yatunadia, njoo njoo, mimi bado nakupenda, Ni mja wangu, umekosea, umefanya, njoo. Ukakubali kuja kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Qayyim anasema thumma yaghfiru lana, baada ya hapo ukaomba msamaha tena yuatusamehe, yuatustiri, yuatuita, alafu tena tukaomba msamaha, Mola subhanahu wa ta'ala yutusamehe. Si tu hivyo, anasema thumma yuhibbuna, Mola subhanahu wa ta'ala alafu hutupenda. Akasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, wale wanaoteleza wakawa wamefanya machafu hawakumridhisha Allah, ukakimbia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwapenda, atakupa mapenzi yake. Akasema si hivyo, thumma yubaddilu dhunubana ila hasanatin, madhambi yetu akayachukua, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Ukatubia, ukafuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ukafanya mazuri. Sasa uwekuwa umefanya mabaya na machafu, hasa umetubia ukawa fanya mazuri ya kumridhisha Allah, atachukua yale machafu na mabaya ayabadilishe yawe ni yenye kumridhisha Allah na kukupeleka wewe peponi. Hasa sema Allahu yasturuna, Allahu yunadina, Allahu yaghfiru lana, Allahu subhanahu wa ta'ala yuhibbuna, thumma Allahu subhanahu wa ta'ala yubaddilu sayiatina ila hasanat, mabaya yetu anayabadilisha kuyafanya mazuri. Hiyo ni neema kubwa za Allahu subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, moja kwenye watu wema kueleza sitri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akasema annasu qismain ama sinfan, watu wanagawanyika sampuli mbili. Anasema kuna wale ambao wanafaa uwastiri. Mtu ameteleza, ni mtu ndugu yako Muislamu, hajulikani na mambo hayo machafu, shetani akampeleka hivi na hivi, akateleza, umemwona wewe, pengine clubbing, pengine afanya machafu, pengine jambo ambalo halimridhishi Allah, moja kwa moja wewe ya kupasa umstiri. Anasema watu sinfu ya pili ni mtu ambaye mustashhiran bil maasi, yeye yajionyesha, yuwafanya maasi na akifanya yajiposti, hata hajali, huyo hakuna kumstiri. Huyo wajaribu kumpa nasiha na nini, lakini huyo sharia ya Kiislamu ni kuwa amepelekwa haddi. Kama amezini hupigwa mpaka akamalizwa, kama ameiba nikawa aregea na kiregea hukatwa na mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja aliteleza, sahaba aliteleza akafanya zina. Sahaba mwingine akamwambia, ya Rasulullah, fulani amefanya zina. Akamwambia, ni ndugu yako Muislamu, ungemfinika tu sitri ya Mwenyezi Mungu akatubia mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Siri si tu pale pale moja kwa moja, lakini ikawa ni kuteleza tu ni mtu, lakini ikawa mtu yafanya again and again, yafanya yaregelea, yafanya yakiregelea, yule hakuna kumsiri. Anasema yule unamweleza serikali, unaieleza kama ni ya Kiislamu, achukuliwe hatua, yule atakuja kuharibu wengine. Sasa anasema na watu mwenye kujistiri siku ya Kiyama, anasema watu wanakuwa sampuli mbili. Kuna wale wanaojistiri hapa akifanya mabaya wakiteleza, Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atawastiri. Na kuna wale ambayo hapa hujifedhehesha na Mwenyezi Mungu hajali naye kuwafedhehesha siku ya Kiyama. Sasa akasema na wanadamu pia nao hapa duniani ni sampuli mbili, man yasturu wa man yafdah. Sisi sote ni moja kwenye hawa wawili, tujiangalie uko wapi. Man yasturu, ukimwona ndugu yako Muislamu ameteleza, amefanya, ni ada yako wewe kwamba humstiri, hukimbii. Umeona jambo umetumiwa na ndugu yako Muislamu, umenini, moja kwa moja utalifuta. Hata kama huyu ametuma, utampigia ndugu yangu na kupa nasaha, usieneze mambo machafu kama haya, Mwenyezi Mungu haridhiki, mstiri ndugu yako. Ad-dinu nasiha. Sema wa pili, man yafdah, amepata tu jambo pale pale atalisambaza, haimhusu, haangalii, hahakikishi, atakwenda ataka kumwaibisha ndugu yake Muislamu, bal hutafuta, huuliza habari, akafanya, akarekodi, amepata, atakwenda kusambaza. Sasa anasema almu'minu yasturu wa yansah, mtu mu'min Ni mtu ambaye anastiri, akimwona ndugu yake Muislamu ameteleza, anamstiri, anampa nasaha mzuri, astop kufanya hayo machafu. Anasema walfajiru, na mtu mbaya, yahtak wa yuayyir, ni mwenye kuwa kusambaza na kumwebisha mwenzake akiwa amefanya hayo mabaya na machafu, huwa hata hajali. Ayuha alahbabu fillah. Hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda kabisa sitri, yuwapenda kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwenye alama kwamba Mwenyezi Mungu tukiteleza, tukifanya madhambi, yuwapenda kutustiri ni kwamba hakutuwekea alama kwamba fulani akishaonekana yule, unajua ni kama election. Umefanya election hapa, watakubandika kialama hapa kwenye kidole, kila mtu akikuona anajua huyu amevoti, usiende ukafanya tena. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angetuwekea hapa alama kwamba huyu amezini, usimwone hivi ndevu hivi na nini, huyu ni mzinifu, ingekuwa tuwafedheheka. Ingekuwa ukija mahali umeingia harufu mbaya, yajulikana harufu hii ni mwizi, ungekuwa wewe watu kuona na kazi zako na mambo ya kumbe huu mwizi. Lakini hakutuwekea alama, hakutuwekea harufu tukajulikana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuonyesha, hakutuwekea sauti fulani tukawa tuwaitoa kuonyesha kwamba tuwafanya machafu, yatustiri. Sasa hiyo ni alama kubwa kwamba yuwapenda ukifanya machafu na mabaya, jistiri na yeye atakustiri. Ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasturu man yasturu almuslimin, anavyopenda kustiri watu, si tu wewe, wewe pia kwambia ukimstiri ndugu yako Muislamu, mimi nitakustiri hapa na akhera. Hasa yaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda, hapendi watu wakiwa wamefanya madhambi na machafu na mabaya, especially wenye kuteleza, first timers wale, ukawa wewe kimbia kamera, umefanya umenini, wasambaza. Mstiri ndugu yako Muislamu, aibu ile yaweza kuregelea wewe, ni hatari sana. Yingine ya alahbabu fillah, hilo kuonyesha kwamba ukimstiri mwenzako. Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu akampa nasiha mzuri, ndugu yangu usifanye hivi, ndugu yangu mauti waweza kujia ghafla, ndugu yangu Mwenyezi Mungu haridhiki. Je, uko tayari ukutane na Allah kwenye hali hii? Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mauti huja ghafla. Sasa mpe nasaha huyu ndugu yako Muislamu, ana imani, yumpenda Allah, yuwafanya, lakini ameteleza. Akishateleza mregeshe kwenye line. Ndio utaona watoto skuli na nini wanapopanga line, huyu amekimbia hapa na hapa, mwalimu awaweka kwenye line, mambo huenda. Mara nyingine hata sisi watu wazima, kama mahali tumepewa tupange laini foleni, huyu hapa yule atakuruka, atakuja tu mtu ofisa pale atupange vizuri, haya laini lazima iwe ni moja, atatupanga, tutapangika, mambo yatakuwa. Hasa mtu Muislamu, ukimstiri mwenzako Muislamu, na Mwenyezi Mungu atakustiri siku ya Kiyama. Na lingine, Mwenyezi Mungu amekataza kwamba wewe kumfedhehe ndugu yako Muislamu, na amekwambia wewe ukawa kazi yako ni kumfedhehe ndugu yako Muislamu, mimi ndiyo nitaingia kazi yako ni kufedhehe wewe. Tusikize hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walivyosema hii ni hadithi, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanda juu ya mimbar kwa sauti kali kabisa, akasema la tu'dhul muslimin, musiwaudhi Waislamu, usiwe ni mwenye kuudhi Waislamu wenzako. Akasema wala tattabi'u auratihim, musiwe wenye kufuatafuata aurati za watu Waislamu, aibu za Muislamu mwenzako. Islamu mwenzako ameteleza, ukafanya ujasusi, ukafanya mambo, ukafanya nini, watafuta tafuta aibu zake kwenda kumwaibisha kwa wengine. Usifanye hivyo. Anavyopenda sitri, akwambia wewe ukijistiri mimi nitakustiri, ukamstiri mtu mwenzako takustiri siku ya Kiyama. Na ndugu zako Waislamu wameteleza na kukataza usiwe mwenye kuwafedhehesha na ukafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Fa innahu man tatabaa aurata akhihi almuslim, mwenye kuwa mwenye kufuatafuata aibu za ndugu yake Muislamu, waenda kutafuta kuuliza habari, si kwamba wataka kumstiri, kumhifadhi, kumnusuhu, wataka kueleza, hebu nieleze kimoja kimoja, ilikuwaje, imeanzaje, imemalizaje. Ukaenda wewe ni kama chakula, ukaongeza chumvi, ukaanza sasa kuzisambaza, kila mahali, yule aibike zaidi. Ni hatari kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man tatabaa aurata akhihi almuslim, mwenye kuwa ni kazi yake kufuatafuata aibu za ndugu yake Muislamu na asimstiri, tatabaa Allahu aurata, na Mwenyezi Mungu ataingilia mambo yako, ataangalia mambo yako. Akasema alafu Allah subhanahu wa ta'ala yafdahuhu fi baitihi, atakufedhehesha nyumbani kwako. Wewe muona binti ya watu amefanya machafu na nini, kuliko kumpa nasaha, kuzungumza na yeye vizuri na nini, ukaenda ukaeneza mambo, huyo ni hivi, yule ni hivi na nini, Mwenyezi Mungu atakuregeshea kwenye binti yako. Waenda msingizia mtu mke wa watu, pengine hakufanya, pengine nini, ukaenda ukatafuta tafuta, ukawa mwenye kusambaza na kufanya, Mwenyezi Mungu atakuregeshea kwa bibi yako, kwa watoto wako. Aibu ya ndugu yako Muislamu unayomwaibisha, Mwenyezi Mungu anasema na mimi nitafuata yako mpaka nikuletee aibu kama hizo nyumbani kwako, nikufedheheshe. Hapendi Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe yuamwona mja wake amefanya machafu kibao, anamstiri siku ya Kiyama, anamuuliza tena, umefanya haya, nimefanya, na haya nimefanya, na haya nimefanya, huko duniani nimekustiri na leo nimekusamehe, mpelekeni peponi mja wangu. Sasa tusiwe na sifa ya kufedheheana ndugu zangu, lazima tufanye anavyopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tusikizeni aya ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kutukataza mambo ya kusambaza yasiyo, mambo ambayo hayako, ya kufedheheana. Anasema jalla jalaluhu, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishata fil ladhina amanu, wenye wale ambao wanapenda kusambaza zienee machafu ya watu mu'min, mtu Muislamu mwenzako umepata machafu yake na wapenda kufanya bidii ukasambaza, anasema Mola subhanahu wa ta'ala, lahum adhabun alim, na mpromise adhabu kali sana hapa duniani. Wewe kwenye sheria ya Kiislamu ukamsingizia mtu amezini ama mwanamke fulani ni hivi, waenda kupigwa mboko wewe kisheria. Si tu hivi hivi, lazima uwe na evidence, uwe wa present lazima, si tu kwamba fulani mzinifu, fulani mwizi, fulani ni hivi, ukasingizia watu, wamvundia mtu heshima zake, wewe utaandikwa wewe mwanzo. Lahum adhabun alimun hapa duniani wa fil wal akhirah, na akhira atapambana na Allahu subhanahu wa ta'ala. Ayuha alahbabu fillah, tuangalieni sitri ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na sisi pia tuloamrishwa. Angalieni kisa kenye ibra, mazingatio makubwa. Kuna huyu jamaa baada ya kuoa, amemuoa bibi yake, bibi yake ameteleza kwenye machafu alikuwa akimpata tayari ana mimba. Hasa kuletwa tu kwa mume wake, akamkuta si bikra, akawa yualia, akamwambia una nini? Akamwambia nimeteleza, shetani akawa amenighuri na fulani akalala na mimi kunipromisa atanioa na nini, nikawa nimelala na yeye, nimeteleza na mimba. Khiari ni yako, waweza kuniwacha ukanifedhehesha kila mtu akajua, ama ninakuomba kwa ajili ya Allah nistiri, na wewe Mwenyezi Mungu akustiri siku ya Kiyama. Akamwambia very simple, lazima na wewe utafanya ninavyokuambia mimi. Akamwambia sawa. Akawa mimba ilivyokuwa tu kidogo kubwa, akawa akamwambia twende tusafiri, tutoke twende huko mashambani, siwe hapa town, tusijulikane. Akamfuata, wakaenda. Baada ya kuoana miezi 6 tu, yule mwanamke akazaa, si mimba yake, akazaa. Akamwambia tubakie hapa kidogo miezi kadhaa, watu wasahau kule, asije akapiga calculation 6 9 minus 6 hapa miezi mitatu yanatoka wapi hasa. Akamwambia, wakakaa kidogo, kitoto kimekuwa kikubwa. Akamwambia sasa nisikize mimi, twende kule town turudi. Akamchukua Akamchukua yule mtoto alfajiri mapema kabisa, ajua saa 10 kamili msikiti wafunguliwa, akaenda kabla ya mwadhini kufungua msikiti, akaenda akakiweka kile kitoto mbele ya mlango msikiti, akakaa kando yakiangalia. Yule mwadhini akifungua msikiti anakuta kitoto kidogo kinalia, subhanallah, nini tena? Akakichukua akakiingiza ndani. Na yeye sasa polepole akaja, watu wameanza kuingia msikitini, na yeye akaja. Mwadhini, watu anaadhini na huku mtoto yalia, watu wakiingia mwadhini tena, nani hichi kitoto? Akaambia mimi nikifungua tu hapa msikiti na kikuta mlangoni. Yule akaja, sasa tufanye vipi? Tufanyeni bidii tusali mwanzo, tumalizeni swala yetu alafu tujue namna ya kufanya. Maliza kusali, akawa tufanye nini? Babake nani? Hatukijui, kitoto akizungumzi. Huyo akasema, huyo baba, mimi najitolea kumlea huyu mtoto yatima, ama mtu yoyote amchukue. Sema mashaallah, Mungu atakulipa mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, ukakilea hichi kitoto Mwenyezi Mungu atakulipa mema. Inshallah, niacheni mimi nitakilea. Karejea nacho nyumbani, sema alhamdulillah, watu wote wamemjua kwamba huyo ni mtoto wa yatima, yualelewa na huyu mzee mpaka amekuwa mtu mzima. Amemstiri Mwenyezi Mungu, amemstiri. Na huyo mwanamke angekuwa amefedhehesha, mzinifu, machafu na manini, amekwenda akamstiri. Alhamdulillah, yule mtoto hakufedheheka kwamba ni mwana haramu, na yeye yule mwanamke amemstiri, na mwenye kumstiri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye humstiri. Kisa cha pili, ayu alahbabu fillah, cha mazingatio mambo ya kustiriana na kupenda khairi zienee, machafu yasienee. Wallahi, hichi kidole chako utakuwa umekitumia kueneza machafu kwenye WhatsApp na manini, kutuma tu hivi yatafika dunia mzima, thawabu zako zitalika. Utakuwa wewe hata uko kwenye kaburi yako ziaenda zikienda zikienda, washuka chini ya jahannam, waliyadhu billah. Ni hatari sana. Usikimbie kushare mambo ambayo huyajui, machafu ya watu usikimbie, ni hatari. Moja alivyokuwa akipenda khairi, ayu alahbabu fillah, maskini akienda kwenye mji, mke wake yomjua sana, akienda kwenye maduka ambayo watu walikuwa wakiuza pombe, alcohol, akinunua kila siku chupa mbili tatu nne, akienda nazo kila siku, watu wakimwona chupa mbili tatu yaenda nazo nyumbani. Watu hawa wakilipomona kila mmoja, mpaka watu wamemzoea, huyu yualewa, huyu mlevi, huyu mlevi. Na alafu angalia vile alivyokuwa akitumia akili na khairi, kupenda khairi. Alikuwa akienda mahali walikuwa wanawake wakizini, kujiuza. Leo wamejaa mpaka huku kwetu, wamejaa mabarabarani na nini, hakuna hata mwenye kuwafikiria wala kufanya jambo. Hasa alikuwa akijiuza, akienda watatu wanne watano, akamwambia ndugu yangu, nakuomba, wapata ngapi kwa siku wewe? Mimi napata shilingi 1000, hizi hapa nenda nyumbani, na wewe hizi hapa nenda nyumbani. Hasa akienda baada kwamba imefika muda, yule king ama president wa pale yuatembea usiku, akampata amekufa nje. Amekufa nje, watu walikuwa hata hawamjali, hawataki hata kumjua, lile levi na yule mzinifu yule akionekana, maanake siku zote yuko na wale wachafu, wanawake wachafu na hizi alcohol. Usimjaji mtu ukamwona anafanya jambo, hujui nyuma yake kuna nini. Hasa yule president akauliza, mbona huyu hakuzikwa? Sema nani ataenda kumshughulikia huyu? Akamchukua akamweka nyumbani kwake, akauliza habari, huyu ni nani? Familia yake ni nani? Akawa amekwenda akampata bibi yake, akamwambia, hebu nieleze, huyu mme wako amepatikana kwamba amekufa, mbona watu hata wamjali na wamemwacha kwamba ni mlevi na mzinifu, hebu nipe habari zake kidogo. Akaambia, maskini amenipromise, aniambia mimi nafanya kwa ajili ya Allah, kumridhisha Allah, kutaka kuondoa machafu. Anasema mume wangu si mlevi, hata siku moja hakulewa. Yeye akichukua hiyo alcohol akinunua, akija hapa chooni kumwaga, akasema Mwenyezi Mungu amestiri vijana wangapi Waislamu wasinywe hii alcohol kwa ajili yangu.
Akienda pale kwa wale wasichana wachafu kufanya, anasema alhamdulillah, leo watano nimeondoa barabarani mimi, alhamdulillah, vijana wa Kiislamu watakuwa hawazini. Nashukuru Mwenyezi Mungu, na ninakwambia mimi insha Allah, watu wanidharau hivyo, mimi nitazikwa na mafalme na mashekhe na masharifu, watu wema watanizika, wacha wanidharau. Huyo president ilimathiri sana, sema subhanallah, kumbe maskini watu wanamjaji kwamba ni mkorofi, ni mchafu, yafanya ni mzinifu, kwamba yeye ni mtu mlevi. Kumbe maskini akichukua tupa tatu nne kila siku ndio anaweza kuzi afford, apeleka chooni hivi kuzimwaga, asema alhamdulillah, hizi kuna wengi wamestirika. Hasa yule mfalme akawa amesema insha Allah, ile nia yake Mwenyezi Mungu amemfanyia, mimi ndio nitamzika, na kesho naita state funeral, kwamba watu wote watoke wamzike. Waambiwa the highest people to bury one person, wenye kumzika mtu ni huyo mtu. Mashekhe, masharifu, wazuri, wabaya, watu wote. President ameamrisha mutoke mumzike. Hiyo alahbabu fillah, ni muhimu kutaka khairi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatunusuru hapa duniani na akhira, na tukitaka asbabu sitrillah, Mwenyezi Mungu kutustiri, lazima mwanzo tujistiri sisi, atatustiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lingine, at-taubatu sadiqa, ukawa ni mkweli kwenye toba yako. Kisa ni kikirefu, lakini nitakitoa kwa haraka haraka. Nabiyullahi Musa, mvua imekosekana, shida, matatizo, wanyama anakufa, watoto taabani, akawa ametoka, akatoka na watu kwenda kuomba dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, kuna mtu miongoni mwenu miaka 40 yaniasi, hasa lazima huyo atoke. Pale pale akamwambia Allah, tufanye vipi sasa? Akamwambia, wewe nadi ya watu waambie, ewe mtu uliokuwa ukimuasi Allah miaka 40, kwa ajili yako ndio tumekoseshwa mvua, toka. Pale pale akawa mwenye kusikia moja kwa pale, watu hawajui, akateremsha kichwa chake chini akasema, Allahumma inni atubu ilaika fasturni, ewe Mola wangu natubia kwako, miaka 40 nimekuasi, umenistiri. Leo nikipatikana kwamba ni mimi nilofanya ama watu wafa ni sababu yangu mimi, nitapigwa niumizwe, ya Allah nistiri. Pale pale mvua ikanyesha. Nabiyullahi Musa akamwambia, ya Allah, ni nani huyu, mbona hakutoka yoyote na mvua imenyesha? Akamwambia, kwa yule yule ambayo nimekataza mvua, kwa sababu yake ndiyo nimewapa. Sema, kwa nini ya Allah? Akasema, ametubia kwangu na ninapenda sasa. Akasema, ya Allah, basi nionyeshe na mimi ni nani huyo. Akamwambia, miaka 40 ameniasi, nimemstiri, leo sitomfedhehesha na yeye ametubia. Mimi huyo ni kipenzi changu, sasa nendeni, mvua tumepata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Allahumma asturna fawqa al-ardi wa tahta al-ardi wa yawma al-'ardi alayk. Allahumma innaka afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.